Ukiota ndoto inayohusu ndugu aliyekufa, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiota ndoto. Yamkini wewe unayenisikiliza sasa hivi umejikuta ukiota ndoto ya mtu ambaye alishakufa zamani na ulishamzika. Yamkini huwa unaota ndoto na kwamba babu ambao tayari alishakufa, au bibi au mama au baba au mjomba au shangazi, mtu ambaye tayari mlishamzika, lakini umekuwa ukijiona kwenye ndoto au unamuona yule mtu anakuijia kwenye ndoto au anakutokea kwenye ndoto. Yamkini sometimes unaweza ukawa unajiona uko na mtu ambaye tayari alishakufa, unajiona mko naye kwenye ndoto, unaona anakusemesha au unazungumza naye. Je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto za namna hii, na wengine ndoto hizi zimekuwa zikiwakosesha kabisa amani, anashindwa kujua tafsiri ya ndoto hii. Mara ya kwanza tulisema kuna baadhi ya ndoto ukiziota huwa zinatoa amani au zinakuondolea amani. Unaweza ukajikuta unakosa amani kabisa, yani huwezi unakosa amani. Wapo watu ambao baada ya kuota ndoto ya namna hii, anaota mtu ambaye tayari alishakufa na walishazika, yamkini mlishamzika miaka mingi sana iliyopita. Je, ndoto hii inaashiria kitu gani? Ukiota ndoto ukamuona ndugu aliyekufa, ukamuona ndotoni ndugu aliyekufa ambao tayari mlishamzika, lakini bado ukilala unamuota mtu yule, unamuota mtu yule amekujia, mtu yule anakusemesha. Je, ndoto hiyo inaashiria kitu gani? Wapo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza tafsiri ya ndoto hii inamaanisha nini? Tunajua ndoto ni lugha ya rohoni inayomjia mtu wakati amelala usingizi. Sasa kila ndoto ambayo unaiota huwa inakuwa imebeba maana. Usipende kupuuzia ndoto ambayo unaiota, kwa sababu ndoto ambayo unaiota huwa inakuwa imebeba maana. Watu wengi baada ya kuota ndoto kuna matokeo yanatokea kwa sababu hawakujua tafsiri ya ndoto walioiota. Lakini kwa siku ya leo nitakwenda kukwambia tafsiri ya ndoto ukiota ndoto inayohusu mtu aliyekufa. Kabla tujaangalia tafsiri hii ya ndoto hii, ningependa kukumbusha, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna jambo kubwa sana ambalo utajifunza. Lakini pia nitakuelekeza pia baada ya kuota ndoto ya mtu aliyekufa, ukamuota mtu ambaye tayari alishakufa, je, nitakuelekeza pia na namna ya kufanya baada ya kuota ndoto ya namna hii. Kwa hiyo ukiota ndoto au ukaota mtu ambaye amekufa, ndugu aliyekufa, kuota kifo cha ndugu inaashiria uwepo wa mizimu ya familia. Kwa hiyo ukiota ndoto ukaota ndugu, kifo cha ndugu au mtu tayari alishakufaga, mtu wako wa karibu alishakufa, lakini ukawa unamuota na kuijia kwenye ndoto. Wapo watu ambao kila siku anaota mtu tayari ambao alishakufaga, lakini yule mtu anamuona, anamuijia kwenye ndoto. Saa nyingine anaota anazungumza na yule mtu ambao tayari alishakufa. Kwa hiyo ukiota kifo cha ndugu inaashiria uwepo wa mizimu ya familia. Ukiota ndoto namna hii huwa inaashiria uwepo wa mizimu ya familia. Kwa hiyo unapaswa uwe mwangalifu na ujumbe unaoweza kuonekana kama unaopata taarifa muhimu, lakini Mungu hatumii njia ya kipepo kusema na watoto wake. Kwa hiyo unatakiwa makini sana. Yamkini unaota mtu ambaye tayari alishakufa, unatakiwa makini sana. Mungu hatumii wafu pia. Mungu huwa unatakiwa uwe mwangalifu na ujumbe unaweza ukaonekana kama unapata taarifa muhimu, lakini Mungu hatumii njia ya kipepo. Mungu hatumii njia ya kipepo kusema na watu. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana. Ukiota ndoto au ukiota ndugu aliyekufa, ndoto hiyo inaashiria mizimu ya kifamilia, uwepo wa mizimu ya kifamilia. Kwa hiyo ukiota ndoto hii, ndoto hiyo inaashiria uwepo wa mizimu ya kifamilia. Maana yake kuna uwepo wa mizimu ya kifamilia ambayo inafuatilia maisha yako. Kama unaota unatokewa na mtu ambaye ameshakufa na mlishamzika, wengine unakuta alishamzika miaka mingi iliyopita, lakini kwenye ndoto bado anaota yule mtu anamwijia, anaota kila siku yule mtu anamwijia. Yamkini mpaka mwingine unanisikiliza ukuta umeshaizoea ndoto namna hiyo. Mwingine akiota ndoto namna hiyo anakosa amani kabisa, anashindwa cha kufanya. Lakini nitakuonyesha pia na namna ya kufanya baada ya kuota ndoto hii, namna gani utakuwa ufanye. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii, ukaota ndugu aliyekufa, ndoto hiyo inaashiria uwepo wa mizimu ya kifamilia. Inaashiria Kuna mizimu ya kifamilia inafuatilia maisha yako. Kuna uwepo wa mizimu ya kifamilia ambayo inafuatilia maisha yako. Unaweza ukasoma kitabu cha Wakorinto wa pili, waraka wa pili wa Korinto na mstari waraka wa pili wa Korinto sura ya 11 na mstari wa 14. Waraka wa pili wa Korinto sura ya 11 na mstari wa 14. Imeandikwa, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Neno la Mungu lasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hiyo unatakiwa makini unapoota ndoto ya watu waliokufa, kwa sababu hata shetani pia ana uwezo wa kujigeuza akaja kama malaika wa nuru. Kwa hiyo shetani pia ana uwezo wa kujigeuza akatumia sura ya mtu aliyekufa kukuijia kuzungumza na wewe. Ana uwezo wa kutumia majini au mizimu, inaweza akakujia kwa sura ya mtu ambaye alishakufa. Kwa hiyo unatakiwa makini, kwa sababu shetani pia ana uwezo wa kujigeuza. Shetani huwa ana uwezo wa kuvaa maumbo mbalimbali. Anaweza kavaa umbo la babu ambaye alishakufa, umbo la mama ambaye alishakufa, baba au mjomba au shangazi ambao tayari walishakufa. Kwa hiyo ana uwezo wa kujigeuza akavaa umbo lote akakuijia wewe. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini. Kwa hiyo baada ya kuota ndoto ya namna hii, unatakiwa upate muda wa kutosha wa kuomba. Omba kwa bidii sana. Unatakiwa upate muda wa kutosha kuomba. Omba kwa bidii na funga mapepo yanayokujia kwa sura ya ndugu yako aliyekufa na umfukuze kabisa katika maisha yako. Omba kwa Zaburi 103. Kumbuka kuwa mtu anapokufa mara moja amekufa na hawezi tena kuja au kukujia. Kwa hiyo unatakiwa upate muda wa kuomba, Omba, funga mapepo yanayokujia kwa sura ya ndugu yako. Unaweza kusema katika jina la Yesu Kristo ninayafunga mapepo yote, majini, mizimu inayenijia kwa sura ya aliyekufa. Unamtaja kama ni babu, inayenijia kwa sura ya babu ambayo tayari alishakufa, nayafunga, nafunga mapepo yote katika jina la Yesu Kristo yanayetumia sura za majeshi ya wafu kunijia, nayafunga kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe unapata muda wa kuomba, kuyafunga mapepo yote, majini yote, mizimu yote ambayo inatumia sura za mtu ambaye alishakufa kukujia. Hakikisha unapata muda wa kutosha, unaomba kwa bidii, funga mapepo yanayokujia kwa sura ya ndugu aliyekufa na umfukuze kabisa katika maisha yako. Unamfukuza kabisa, unajitenga na roho za wafu, unajitenga na majeshi ya wafu, unajitenga katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kuomba, hakikisha unapata muda wa kuomba, wa kufunga mapepo na majini na mizimu ambayo inatumia sura za watu waliokufa. Kwa hiyo unatakiwa uombe na unajitenga katika jina la Yesu. Unasema najitenga na majeshi ya wafu na watu waliokufa, najitenga na ndugu waliokuwa wamekufa, najitenga katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja uhusiano wa kipepo, uhusiano wa kijini, ninavunja katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja, najitenga kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kuomba, ukijitenga na ndugu waliokufa, ukijitenga na mapepo. Kataa, yani fukuza yale mapepo, roho ya mizimu ikatae kwenye maisha yako. Kataa kutawaliwa na roho ya mizimu, kataa kutawaliwa na roho za mababu, kataa kutawaliwa. Hakikisha unapata muda wa kuomba. Watu wengi baada ya kuota ndoto namna hii wameishia kufadhaika, wameishia kuwasimulia watu wengine na hawachukui hatua yote. Ndio maana mpaka leo hii, kwa sababu hukuchukua hatua yote, mpaka leo hii unaendelea kuota ndugu waliokufa, unaendelea kuota wale watu wa karibu waliokufa. Kwa hiyo kumbuka, unatakiwa ujue kana kwamba kumbuka kuwa mtu anapokufa mara moja amekufa na hawezi tena kukujia. Unatakiwa ujue hicho kitu. Mtu akishakufa ameshakufa, hawezi tena kukujia. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kutosha wa kuomba, kufukuza roho za mizimu, kufukuza mapepo, kataa mapepo, majini, kutumia sura za watu waliokufa kukujia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kutosha wa kuomba. Yes, ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado hauja subscribe chini ya video hii, hakikisha una subscribe, lakini pia unabonyeza kitufe cha alama kengele. Ukifanya hivyo tu utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Endelea kufuatilia mafundisho yetu mbalimbali. Tukutane kipindi kijacho. Nakupenda sana.